Na nipo na Muhindi wa Simba pamoja na mzee wa mabomu, lakini bila kumsahau mzee Malinyi naye yuko hapa. Hao ni wanachama na mashabiki wa Simba kindakindaki. Leo tupo nao ofisi za PMTV. Mambo vipi Muhindi?
Tuko fresh alhamdulillah.
Mzima?
Kwanza tunashukuru kwa kutualika kwenye studio zenu, asante sana, asante sana.
Karibuni sana. Hapa ni nyumbani. Kwema mzee wa mabomu?
Kwema.
Salama huko?
Uko salama. Salama kabisa.
Kila kitu kipo vizuri.
Niko vizuri.
Na hapo je?
Kwema tu, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Jamani, ila mimi kusema za ukweli hizi sura zenu sijapenda. Yaani sijapenda hata kidogo.
Kwema kwa
Yaani sijapenda.
Hujazipendaje sasa?
nini?
Sisi bado hatujaanza kuongea,
Hujapenda? Umeanza tumeanza salamu.
Sijawazoea hivyo. Tatizo sijawazoea.
yaani sisi ndo tulivyo, yaani sisi tulivyo,
Yaani kama hamna nuru fulani hivi.
tuko vizuri, mbona
Kuna namna kama mna stress.
wala stress hatuna kitu chochote. Yaani sisi tumekuja kwa ajili ya kuwaeleza uhalisia wa klabu yetu,
Alafu hujajua
Ndio.
ndio maana utakuta tuko serious.
Oh, mna jambo kubwa.
Umeona bana, yaani tuna jambo kubwa, ndio maana tumekuja kuwaeleza washabiki na wanachama wenzetu wa Simba.
Ndio. Sawa, tuanzie kwako sasa Muhindi. Hilo jambo kubwa ambalo mmekuja nalo hapa na mnataka kuwaeleza wanachama na mashabiki wenzenu wa Simba Sports Club ni jambo gani haswa?
Unajua mwandishi, awali ya yote kuna press tulifanya pale Magomeni Mikumi kwa Shabani Mpira Pesa.
Ndio.
Sema kwa bahati mbaya wewe ulikuwa hujahudhuria.
Ndio, niambie.
Sasa ilikuwa tarehe 13 siku ya Ijumaa. Tulizungumzia kuhusu transformation ya klabu ya Simba.
Oh.
Yeah. Tulizungumza kwamba tunapenda huu mchakato uishe haraka iwezekanavyo. Na hiyo transformation ilikuja baada ya sisi kuona viongozi wetu wawili Magori na mwenyekiti Mangungu kujitokeza na kusema kwamba wanataka kuanza kutoa kadi za wanachama.
Bwana mwenyekiti wangu. Wanachama wamezitambulisha rasmi.
Pale tukaona hamna usahihi wa kutoa kadi za wanachama wakati transformation haijakamilika.
Kwa nini?
Hiyo swala ni kwamba ilishajadiliwa kabla, wakati tunamuingiza mwekezaji wetu Mo mwaka 2017, hilo swala lilishaongelewa kwenye mkutano mkuu kwamba kadi za wanachama zisitolewe mpaka mchakato wa transformation uishe, ukamilike.
Kwa mnaungana na tajiri.
Kwa hiyo sisi moja kwa moja tunaungana naye, na sio tajiri aliyesema kwamba tulikubaliana peke yake tajiri, pamoja na klabu ya Simba kwa upande wa wanachama ambao tuna asilimia 51.
Swali lake lo. Mwenye klabu.
Kwa hiyo wote, sehemu zote mbili ziliridhia kwamba kadi za wanachama zisitolewe mpaka transformation ikamilike.
Ndio.
Sasa walivyojitokeza hao, tukaona kwamba hiyo sio sahihi kwa sababu transformation haijakamilika. Kwa hiyo tusidanganyane, kwa wanasimba wasidanganywe kwa hilo. Tukajitokeza, ndo hapo nakuja kwamba tukajitokeza na tukasema kwamba sisi tunachotaka, hatupingi kutolewa kadi za wanachama wapya, hatupingi hilo swala, ni zuri sana, kwa sababu ni zuri kwamba inaingiza kipato katika klabu ya Simba.
Kwa hiyo nyinyi mnatakaje Muhindi?
Wanachama wakiwa wengi, kipato cha klabu kinaongezeka.
Ndio.
Lakini tunachopinga sisi kwamba mchakato wa transformation ukamilike ndio usajili uanze kutokana na utaratibu.
Kwa hiyo bado mahitaji yenu ni yale yale, mnataka mfumo mzima ubadilike, uongozi, uendeshaji,
Ndio kabisa kabisa. Sasa hapo mimi binafsi nilisimama kwa niaba ya wanasimba na kumnyenyekea, kumwomba na hao wanachama wengine wenzangu
ukamnyenyekea.
kushirikiana nao.
kushirikiana nao, tuliomba kwamba mama, tusaidie hilo swala.
Ndio.
Mama, hilo swala sisi sasa hivi linatukera, Simba inapotea.
Oh.
Kwa hiyo mheshimiwa mama yetu mwanamichezo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tulimwomba kwamba mama, Tusaidie hilo swala sasa hivi tumechoka nalo mpaka machozi yalitutoka.
Oh.
Mimi nanyanyuka tena na wenzangu, tunanyanyuka tena,
Mnasimama? Mnasimama kwa vipi? Na mimi nisimame?
tunanyanyuka tena, tunamshukuru kwa heshima na taadhima kwamba mama, kilio yetu umekisikia.
Tunamshukuru mama. Lazima. Umekisikia na leo Jumatatu tunaona kinafanyiwa kazi.
Kwamba hii kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Habari, Sanaa na Michezo au ni vipi yani?
Leo mama, bado na sijamaliza. Ni kwamba hiyo kitu tulichomnyenyekea mama yetu, mama amesikia kilio chetu. Mama amesikia kilio cha washabiki na wanachama wa Simba.
Sema wa Simba Sports Club.
Ndio maana mwandishi leo Mheshimiwa Waziri wa Michezo Mheshimiwa Makonda kajitokeza na kusema huo mchakato ukamilike. Ametoa agizo kwa msajili kwamba huo mchakato
Ndio.
Kamilike.
ukamilike katika siku 12.
Mmefurahishwa na kauli ya
Kwa hiyo mama tunakuomba, tunakupa asante sana.
Tunakushukuru mama.
Tunakushukuru sana mama yetu.
Mama kama
Tunashukuru kweli kweli mama.
Mama umetuheshimisha.
mama umesikiza kilio cha si wanao.
Mama umetuheshimisha sisi wanachama. Na Mheshimiwa Makonda tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana, wewe ni Simba mwenzetu na utupiganie Simba yetu hii transformation ikamilike.
Sawa, Muhindi tukae chini. He? Hatari. Kumbe mlikuwa mnatamani kitambo ili jambo liingiliwe kati na serikali.
Sana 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 sana.
Maana mnaona wenyewe mmeshindwa kulikamilisha.
Na hiyo tarehe 13 ni majuzi tu, lakini waziri wa michezo na Mheshimiwa Rais wamekuwa serious kwa hilo. Katika siku 3 jibu limetoka kutokana na kelele zetu. Kwa hiyo narudia, namshukuru sana Mheshimiwa Rais na waziri wa michezo Makonda kwamba kweli hilo swala na imani kabisa sisi wana Simba kwamba siku 12 transformation mchakato wetu utakamilika.
Ndio.
Tunashukuru kwa hilo.
Sawa, mzee Mabomu, na wewe vipi hapo? Una lipi la kuzungumza?
Hapo mimi kama alivyosema Muhindi, tunamshukuru sana mama, tunamshukuru Makonda kwa hili lililotokea, tunafurahi. Lakini tunachoomba sasa hivi mfumo wa kadi huu kwanza ustop kwanza.
Huu mfumo mpya huu ambao unataka
Hizi kadi za kutoka usimame kwanza mpaka kwamba hii tarehe 12 kwa kweli jambo limekamilika, mfumo umekamilika. Na hata kama wanataka mfumo bado hujakamilika, wanataka watoe kadi, basi waitishe mkutano, watuite sisi wanachama, watuombe tena bwana, hapo bwana formation bado haijakamilika, transformation haijakamilika. Kwa hiyo bwana tunaombeni sasa hivi tutoe kadi tuwape wanachama. Sisi hapa sio akituomba hivyo, sisi tutasikiliza na tutakubaliana nao, tutabadilika, tutasajili wanachama wapya. Sisi sio kama tunapinga wanachama wapya, tunataka wanachama wapo wawepo, kwa sababu sasa hivi wengine tunazeeka. Ina maana wanatakiwa vijana wenye nguvu waje ambao ndio wataweza, kwa sababu kama leo mzee wetu mzee Mangungu kwa kusema ana upeo tena kuiongoza Simba kufikisha mbali,
mama washazeeka.
akipa akili tena ile ya kusema.
Wanasema uzendo una jambo linapokuwepo na mtu mzima linaenda.
Nasema hivi kwa mzee Mangungu kwa sasa hivi kuisogeza Simba kuifikisha huko inapotakiwa, yule hawezi, inatakiwa zile damu changa.
Umri umeenda.
Mzee yule
Unajua
umeelewa?
Subiri kwanza mzee wa mabomu nyinyi mna.
Kwa hiyo kwa kifupi, wanachama kipatikanika, vijana wamesoma vizuri, basi ile pale Simba itasonga mbele. Kwa hiyo tunahitaji sana vijana.
Sawa, mzee Malinyi yupo kwa mbali kidogo, si hapo ungemsogeza hivi ili naye azungumze. Yes, namna hiyo azungumze la kwake. Kauli ya tajiri ilikuwa ni kudai transformation, iliashiria na kudhihirisha wazi kwamba ndani wenyewe hawana uelewano kuhusiana na hilo jambo ambalo mpaka sasa hivi nyinyi mnalihangaikia, na mpaka tumeona Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Michezo amezungumza pia kuhusiana na jambo hilo, transformation kwa upande wa Simba na migogoro ambayo inaendelea. Hii inaashiria kwamba hiki kitu kinaweza kukamilika kweli kama tajiri mwenyewe na viongozi ambao waliopo kama hawana taarifa kamili, wote hawazungumzi kitu kimoja.
Kwanza mimi niseme tu nitoe shukurani zangu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusikiliza kilio chetu tulicholia tarehe 13 tulichofanya pale baada ya swala Ijumaa pale Magomeni Mikumi. Tuliiomba serikali na tulimuomba yeye pamoja na Rais wa Zanzibar kwamba waingilie kati ili swala la uwekezaji likamilike, kwa sababu limekuwa wanamyumbisha wahuni fulani, kigrupu fulani cha wahuni cha Friends of Simba, hawataki ili swala la uwekezaji likamilike ili Waweze kuichezea Simba, shamba, liwe Simba iende kuwa shamba la bibi. Sawa? Na sisi tunasema tuko nyuma ya tajiri kuungana naye kwamba transformation ikamilike, uwekezaji ukamilike, twende sasa kwenye Simba mpya. Sawa? Kwenye Simba sio ya kuchezewa tena, ya watu kuchezea chezea kuchukua pesa. Kwa sababu uwekezaji ukikamilika, mimi na imani kabisa yale yote aliyoahidi tajiri Mohamed Dewji yatakamilika. Kwa sababu aliahidi kujenga kiwanja. Sawa?
Nyinyi mna imani na Mo?
Tuna imani kabisa, tuna imani naye. Mo hana shida
100%
Mna imani na tajiri?
kabisa.
kabisa kabisa.
Mo hana shida. Mo hana shida. Shida iko hapa kwa sababu ya kutokukamilika hii.
Simba Mo
Simba ni Mo,
Kutokukamilika hii. Wahuni ndio wanataka kuichezea Simba. Lakini ikikamilika, mimi nafikiri ile tunalosema Simba ni Mo, Mo ni Simba.
na Mo ni Simba.
Simba ni
Simba haiwezi kwenda bila
Mo na
Mo, Mo ni
Mo.
Mo ni Simba.
Simba.
Sawa?
Simba ni Mo na Mo ni Simba.
Hilo lazima tutamba naye.
Tuko naye tutatamba naye, tuko naye tutatamba naye, hakuna hakuna kabisa kabisa.
Ai, tutatamba naye na hakuna kumuondoa Mo Simba. Tuko nyuma yake. Mpaka tunaletwa damu ya mwisho tutapigana nalo. Hatuna shida na hilo.
Yaani na
No.
Kwa wale wanaosema kwamba tajiri pengine ndo shida yenyewe, sema ionekane.
Tajiri hana shida.
Shida hana tajiri, shida mwandishi, hebu mkamilisheni transformation alafu muone tajiri anafanya nini.
Tajiri hana shida. Hao wahuni. Wahuni.
Kamilisheni alafu angalieni tajiri anafanya nini.
Mzee wa mabomu bwana anarejea kwenye nafasi yake.
Tutachukua ubingwa wa Afrika. Hifadhi maneno yangu.
Kwamba
Hii transformation ikikamilika, hii mchakato ukiisha, sisi tutakuwa mabingwa wa Afrika. Mo atatuletea kombe, tuna imani. Hawezi akatuangusha. Yeye anachotaka na sisi wengine ambao tunaipigania Simba yetu, transformation ikamilike, ili hao watu ambao walikuwa wanapiga hela, hiyo kitu kisimame.
tunaona sasa hivi bado kuna vingine ambavyo vimeibuka. Tumeona hata kwenye ranki ya CAF mmeshuka bwana Wanyama. Misimu minne ya uongozi pengine wengine wanalalamika imekuwa sio mizuri, kutoka nafasi ya 5 kuwa 5 bora mpaka kuja kwenye nafasi ya 8 ni jambo si zuri kwa mnyama.
Ni kabisa sio nzuri, kwa sababu mwandishi ni uongozi, wanaotufelisha ni uongozi.
Sababu ni nini?
Lakini leo kama uongozi ungekuwa thabiti, leo kama huu mchakato ungekuwa umekamilika, hii Simba ingekuwa mbali. Unajua mwandishi, kingine nikigusie sana hilo swala kwamba kulikuwa na ulifanyika mkutano mkuu wa klabu ya Simba ya mwaka.
30 mwezi wa 11.
Katika mkutano huo kulikuwa na vipengele kama 6 ambao vilitaka kuingia kwenye marekebisho ya katiba vijaziwe pale.
Ili vijaziwe.
Na naomba niongee tena hilo swala leo, nimeshaongea sana kwamba baada ya hiyo kujadiliwa, sisi wanachama hatukupewa haki ya kuchangia hoja zetu kwamba je, hayo maridhiano tumekubali au tumekataa. Tukaambiwa tu tujinyoshe, taa zikazimwa pale, watu wakakimbia.
Uende usahau, yashapita haya.
Ndio nakwambia, mimi bado na kumbukumbu. Muona bwana. Kwa hiyo kuhusu hiyo transformation kukamilika, mimi namwomba sana waziri wa michezo Makonda ambaye leo amesema msajili wakamilishe hiyo transformation, kwamba na tunamtaka mwenyekiti wa klabu Mangungu aitishe mkutano wa dharura.
Tukarudi kipengele kilicho
Hiyo mkutano wa dharura ufanyike ili kama wanachama tupewe haki kwamba je, hayo mabadiliko ambayo yalitakiwa yaingie kwenye katiba tumeridhia? Kwa sababu sisi hatujaridhia mwandishi. Ule mkutano ulivunjika kiholela. Sisi tulikuwa hatujaridhika kuridhia kwamba bana hayo tunayakubali mabadiliko. Kwa hiyo ule mkutano ulikuwa kama batili, kwa sababu ulivunjika, alitutoroka wakati sisi hatujaridhia. Kwa hiyo narudia kwamba tunataka mkutano wa dharura tujadili hiyo vipengele 6 ambavyo vinatakiwa kuingia kwenye katiba. Hiyo tunamtumia salamu mwenyekiti wa klabu aitishe mkutano wa dharura, achukue ridhaa ya wanachama kwanza.
Ndio.
Ndio hiyo salamu zangu.
Sawa, mzee wa mabomu, sasa hapa nataka tuigusie Simba yenu sasa, ikiwa wote sasa hivi mmerejea kwenye ligi kuu, mmefeli tena, ama tuseme mmeshindwa kuonesha ukubwa wenu na ndani ya michuano ya CAF kama ilivyo kawaida ama kama mlivyozoeleka. Pengine sasa mnarejea, mna imani gani na timu yenu ile ambayo mmeiona, ile ambayo sasa hivi ipo? Mna imani gani na timu yenu?
Mimi kwanza hapa kwa Mo kwanza, hapa kwa narudi hapa kwa Mo kwanza. Unajua mtoto ukimwona hamtaki Mohamed Dewji, ujue huyo ni Yanga. Yaani watu wa Yanga wale ndio hawamtaki Mohamed kwa sababu tokea Mohamed amechukua timu hii hapa, hausikii Simba si tumeko, si kuna sehemu si Simba wanadaiwa, hata kama mchezaji kavunjiwa mkataba usikie
Ila wanasema tajiri baili.
Sasa angekuwa baili usingekuwa unasikia wachezaji wanadai.
Wadai.
Wewe ushasikia kuna mchezaji wa Simba anadai? Watu wangapi kuna makocha wangapi wanavunjiwa mikataba?
Kuna Simba imepigwa kambi. Simba imekwama kusafiri
Simba kuna makocha wangapi wanavunjiwa mikataba, wachezaji wangapi wanavunjiwa mikataba?
na wachezaji
Lakini leo ile pale Yanga sipo GSM, lakini unasikia si nani anadai. Mpaka sasa hivi kuna mchezaji anadai, kanipigia simu. Mchezaji wa Yanga nani huyu hapa?
Kakupigia wewe? Kakupigia wewe?
Nani huyu? Huyu nani?
Mnandi.
Nani?
Andambwile
Sio sasa achana Ndambwile, kuna mchezaji kaachwa hivi juzi, Dumbia.
Dumbia amekupigia.
Dumbia kanipigia mimi simu, kaniambia bwana mimi nadai. Dumbia mimi kanipigia.
Yaani kama moja kushtakia wewe mzao.
Kanipigia mimi simu anadai. Yaani hajamaliziwa hela yake Dumbia.
Kumbe kaondoka kinyonge.
Mimi sikwambia, lakini sasa kwa sababu wale wako nani, utasikia tu muda sio mrefu utasikia Yanga kafungiwa.
Hizo habari amekupa wewe Dumbia moja kwa moja, yani simu yake kuja.
Kanipigia mimi simu Dumbia akaniambia bwana mimi nadai pale. Kwa hiyo muda sio mrefu utasikia bwana wamefungiwa wasajili.
Kumbe
Kwa hiyo sasa wale pale kitendo cha kuona ile Simba wachezaji wanavunjiwa mikataba haidaiwi. Kwa hiyo wao wanang'ania Mo aondoke, Mo aondoke. Ukimwona mtu yote anasema Mo aondoke, basi huyo ni Yanga.
ana akili afya.
Huyo ni Yanga.
au ndio wenye afya ya akili?
Afya akili.
Lakini
Wenye afya ya akili.
Wana afya akili.
ndio afya ya akili na Yanga hao. Ndio wote hawataki hao.
Anyi.
Ukimwona mtu anasema Mo aondoke, ujue afya ya akili. Kwa sababu leo Mo ndio watokea ameingia katika mpira wa Tanzania. Leo ligi kuu ya 5, sio ya 4 sasa hivi, ligi kuu ya Tanzania.
Kumbe Mondo kapush.
Ndio Mo huyo ndo kazi yote kaifanya Mo.
Kumbe Mondo kasababisha.
Hakuna, unajua kuna sasa si wa Tanzania wanataka paka mtu afe ndo ampe sifa. Yaani leo Mo akifa utasikia yule Mo ndo kafanya makubwa, watamsifia akiwa amekufa. Lakini mimi Mo namsifia bado yuko hai. Mo amefanya makubwa katika nchi, mpira wa Tanzania Mo ameunyanyua. Lakini sasa hilo watu hawaliangalii. Alafu si watu wa Simba tunaingizwa mkenge. Wenzetu walikuwa na nani Manji yule, si Mwindi yule. Lakini ulikuwa huwezi kumsikia Mwindi kwenye mpira sio mwekezaji.
Mwindi baili.
Lakini wanasema Mwindi baili. Lakini mbona Manji alikuwa Mwindi lakini sio baili. Lakini leo wanamkazania Mo baili maili ili mradi tu aondoke Simba turudi katika bakuli. Lakini sasa tubebi bakuli.
Sawa, Mzee Malinyi pia.
Alafu katika
Mwindi unalipi?
Unajua nini?
asile
Katika hata wana Simba tuna machawa ambao wanatumika.
Na nyinyi mna majasusi.
Ndio hiyo hawa kina daktari wa mchongo au kina GB 64.
Jasusi ni nani? Sawa, habari wanazipata wapi?
Habari tunajua wanazipata wapi?
Wapi?
Kwa Mangungu. Wanazipata kwa nani?
Na Muhindi pole.
Ndio habari wanapata kwa Mangungu.
Mwenyekiti alibu timu yake.
Ndio nakwambia hivyo, ndio maana anamtetea sasa hivi. Mara wanamsema, wanamuimba, mara wanamkashifu.
Inawezekana vipi?
Sasa hatuwaelewi, njaa zinawasumbua hao. Hao ndio wasaliti wakubwa.
Sawa, Mzee Malinyi, tunaona Yanga imepanda bwana kutoka nafasi ya chini kule kwa sasa hivi nafasi ya 10. Pointi 3 tu ambazo wewe ndio umemzidi pale kwenye CAF rank. Pengine labda wao kipi ambacho kinawasaidia kupanda ubora wao, na tunaona kila siku wamekuwa tayari wapinzani wagumu kwenu.
Wao kinachowasaidia kwamba hasa kabisa walichofanikiwa Yanga Afrika kwamba kuondoa viongozi wale wa zamani kwamba Yanga haiwezi kwenda bila wao. Wamekwenda kuchukua mtu hata ligi ya Nazi hajawahi kushiriki. Sawa, amekuja mtu mpya kabisa huyu Engineer Hersi. Hajawahi kushiriki hata ligi ya Nazi, kucheza ligi ya sokoni huko Nazi.
Angejuaje mpira? Angejuaje mpira?
Ndio tunachokuambia sasa. Baada ya kuja pale akavunja utawala wote ule kwamba Yanga haiendi bila sisi. Ndio kama huku unavyoona ili kundi la Friends of Simba tunataka kulivunja kabisa. Hata tunakwenda kwenye uchaguzi ujao hiyo mwakani, tunataka kuondoa kabisa ile solidarity ya kusema kwamba Simba haiendi bila magoli, Simba haiendi bila try again, Simba haiendi bila
Nataka watu wapya kwa hiyo.
tunataka watu wapya kabisa. Ndio maana tunataka hii huu uwekezaji ukikamilika, sawa, ufuate utaratibu kama tulivyokubaliana kwenye mkutano mkuu wa kusimamisha kwamba kadi zisitoke, kwanza uwekezaji ukamilike. Ili ukikamilika uwekezaji, maana sasa wanakuja watu wapya wakuja kuiboresha Simba. Swala la Simba iendi bila mimi, swala la Simba sio iendi bila Kasimu, swala la Simba sio iendi bila Mzee Dalali. Kizazi hicho tunataka tukifute kabisa. Wao wabakie kuwa washauri tu, mtu mzima dawa abakie kuwa mshauri. Sasa twende na watu ambao wenye kukimbizana, wenye kuikimbiza Simba. Sawa sawa. Maana tukija kwenye hizo kadi mpya, tukija kwenye uwekezaji mpya kwamba hata wale wanachama ambao wasiolipa kadi zao miaka mingi maana wataondolewa.
Sawa Mzee Malinyi bwana.
Hata hiyo kadi unayosema ikija, maka haitakuja kadi ya shilingi 12,000 kwa mwezi, hapana, kwa sababu inakwenda kadi kwenye kununua hisa.
Lazima hii kwenye 12,000 utatoka, utakwenda kadi pengine 100,000, 150,000. Sawa, tunataka kuwapata wale ambao wenye kuja kuiendeleza Simba. Sio maneno tu. Mtu akikaa huko anatukana na kadi yake shilingi 12,000 lakini halipi miaka mitatu mimi nadaiwa lakini mimi mwanachama. Tunataka tuende kwenye wale wenye kuja kuiletea maendeleo Simba Sports Club. Wengi wabaki kuwa mashabiki tu.
Sawa, nimekuelewa vizuri. Sasa tumalize na kitu kimoja tu hapa. Muhindi, Mzee Malinyi pamoja na mzee wa mabomu. Bwana ndugu zangu, machi moja sio mbali. Tarehe 1 yapo hiyo dabi ya Kariakoo, baina yenu na watani wenu wa jadi Young Africa. Na nyinyi mara 6 mfululizo. Ni mara 6?
Ndio.
Mara 6?
Natia huzuni hiyo.
Unakumbuka? Muhindi bwana. Nacheka kama zuri.
Shapiga mara 6 da.
Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu Muhindi, ya nne, ya tano, hata kuhangaika hangaika wewe sare hakuna.
Na tatizo hata hii mara ya 7 hii kwa vile chawalao bado yupo na sisi, sijui tuombe Mungu.
Yaani kwamba ishakuwa mara ya 7.
Mangungu si bado yupo?
Kwa maana inaenda kuwa mara ya 7.
Nachodumisha kichwa kwamba
Kumbe hii hakuna kabisa matumaini.
tuombe Mungu.
Sawa, anachozungumza huyu Muhindi pengine tu
Tuombe Mungu.
Muhindi unajua yupo serious, anaongea kwa uchungu.
pengine ni mkate kauli Muhindi.
Yaani tuombe.
Ni mkate kauli anachosema Muhindi kwamba huyu mwenyekiti ameshindwa kutimiza ilani zake za uchaguzi. Katika ilani zake za uchaguzi, sawa, ilani zake za uchaguzi tunamsimamisha kwenye ilani za uchaguzi. Ilani yake ya kwanza alisema hiyo kwamba atakisha naifunga Yanga mpaka natoka. Tunajua kwenye mpira hilo alikuwa aliwezekana, ndio hadi yake, ilani yake ya kwanza aliyotembea nayo hiyo, ataifunga Yanga mpaka atoke.
Ilikuwa ahadi kwamba aliahidi atafunga Yanga. Ila aliwafunga.
Wapi?
Aliwafunga
Amewafunga wapi? Amewafunga ile mara moja, ile mara moja, wewe unafunga mara sita. Kwamba ameshindwa kutekeleza ilani zile, na tulimpa uwenyekiti huo kwa sababu hizi mbili. Sababu ya kwanza tulimpa kwamba yeye anatoka kusini. Kwa hiyo mtu wa kusini, nisikilize, mtu wa kusini hata saa 7 mchana umwambia Kariakoo aende kavaa box atakafanya jambo lake mchana kweupe, anza kafanya na kaondoka.
Kwa nini kusini?
Suruali akaenda kuvalia TFF.
Sababu alopata kura.
Kashindwa hicho kitu. Sawa, kashindwa. Kumbe tulikuwa kama vile tena tumeruka mkono.
Sasa nyinyi mliajili mwenyekiti au mliajili mganga wa timu?
Sio mganga wa timu. Huu mpira una mambo mengi. Unajua hata ile unapokuta Manchester United ilipokuwa wakati ule yani iko juu. Mzee Alex Ferguson mara nyingi alikuwa anakwenda Senegal. Alikuwa anafanya safari za Senegal mara kwa mara. Sasa mpira una mambo mengi. Mpira una njia zake za kupita. Sawa, mpira una njia nyingi za kupita ili uweze kupata ushindi. Kwani sisi tunafikiri Yanga anatufunga kwa ubora wa timu? Sisi tunakuwa tuna timu bora zaidi kushinda hata wao.
Anafunga kwa sababu gani? Anafunga kwa sababu gani?
Mipango midogo midogo tu.
Nyie hamuna mipango.
Tunafeli kwenye mipango midogo, na ndio hicho sasa mwenyekiti wetu sio bora, kwamba uwezo wake wa kuongoza Simba ni mdogo.
Sawa mzee, mzee Bobo, mna niambie ya kwako. Machi moja unaonaje? Matokeo ya machi moja unaonaje? Muhindi hapa kaniambia yeye bwana mara 7 mfululizo ndio inaenda kuwa hiyo. Wewe unaonaje?
Machi moja, kwa sababu wenzetu kama jana nimewasikia wanazungumza kwamba wale waganga wote ambao walikuwa watumike kwenye robo finali, kwa hiyo sasa hivi watawatumia kwenye ligi, kwenye mechi ya tarehe.
Taarifa naye kwamba Guantanamo pa unapajua Guantanamo Bay?
Sisi huko huko hakuna shida.
Gereza hatari.
Nasema vipi? Sisi hapa Mangungu tulimchagua baada kwanza katika uchaguzi wa kwanza wa kuziba nafasi.
Sasa Mangungu ndo anacheza, watu wanauliza.
Sibi basi katika kumchagua ili kukamilisha awamu, yani kumalizia ile mkataba wa nani, muda wa nani huyu Nkwabi, Nkwabi alikuwa anamalizia. Maana sasa aligombea pale, ilikuwa bado kama miaka miwili. Pale yule pale kwa anagombea na Juma Nkamia. Sasa Juma Nkamia alikuwa akija katika kuomba kula maneno hayatoki. Tukaona yes, kumbe huyu mwenzake huyu yuko vizuri. Basi hapa sisi tukampa timu. Yaani tulimpa timu kwa kutegemea kwamba huyu sasa tumepata mtu kidogo, hata tukisema tudumbukie hapa tuko naye. Tukisema twende tukale makaburini tuko naye. Umeelewa? Lakini sasa kumbe tumechukua mtu baada sisi tukale makaburini, yani sisi ndo tunazo makaburini. Yaani yule mwenyekiti sisi anatuanza sisi makaburini sisi, afu sisi tunapigwa sisi.
Kwa nini mlimchukua? Kumbe mlimchagua mwenyekiti kwa sababu ya
Sisi sio kama tulimchagua yule pale kwamba hata kwa kiongozi mzuri. Sisi tuelewa. Umeona, kwa sababu sisi tukajua kwamba makaburini tutalala naye. Lakini sasa ikifika muda kuna malala makaburini kenda kulala kwake. Ndio maana sisi tunafungwa bila sababu, kwa sababu kama wenzetu unaona wanakuambia waganga wote
robo finali.
Tamaduni za Kiafrika.
wa robo finali wanahamisha tarehe 1.
Nyie shughuli hamuna.
Sasa sisi unasikia utakuta makaburini nitaenda kulala mimi. Yeye hayupo.
Sawa, na mimi nashukuru sana.
Asante. Basi kwa kumalizia tunamshukuru tena Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Waziri wa Michezo,
Nashukuru sana.
Wa michezo.
tunamshukuru sana kwa dhati kwa niaba ya sisi na wanasimba wote.
Ndio. Sawa, shukrani jamani, shukrani.
Tena Mama Makonda tunashukuru sana.
Subiri.
Yaani nyinyi tunawashukuruni sana.
Subiri agizo lifanyiwe kazi.
Mimi najua kwa uongozi wa Mama Samia kila kitu kitakwenda vizuri na sisi watu wa Simba tutapata furaha. Simba bila Mo, Mo ndio kila kitu kwenye Simba Sport.
Simba ni Mo, Mo ni Simba.
Simba bila Mo haiwezi kwenda.